Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante kwa kuichagua PTVTanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yaani kuzungumzia Konde Gang, moja wapo mimi hapa.
Upo kwenye chama kabisa.
Yaani chama la Konde Gang moja wapo mimi hapa. Na mwenyewe anajua kwamba ishakuja Shinyanga pale. Kuna mtu alipanda Konde Gang kanyanyuka. Anajua.
Bwana.
Yeah.
Kwa hiyo bwana, nipo na shabiki kindaki kabisa wa Harmonize Konde Gang.
Yaani toka yupo WCB. Anaingia tu. Nilikuwa nishaanza kumkubali.
Hebu nifichulie siri kidogo, siri kitu gani ambacho kinakusababisha wewe uwe shabiki kindakindaki kabisa wa Konde Boy?
Unajua sisi tunajua makuzi, sisi ni watu wa Mtwara wa Makonde.
Sawa sawa.
Yaani siwezi kumtupa. Yaani siwezi kumtupa kabisa Konde Boy. Yaani nje ya muziki tu hata akishuka na mimi nashuka naye, akipanda napanda naye.
Bwana, tumeona mashabiki wengi sana wago wanashabikia wasanii, lakini inafika kipindi fulani hivi wanawaacha solemba, lakini wewe bado wana umekaa kabisa mpaka dakika hii unamshabikia Harmonize.
Da, jamaa anajua kuimba. Anajua kuimba. Nadhani yani ana mpinzani, yani wa kumshusha Konde Gang ajishushe yeye, sio mtu aje amshushe. Yani yeye ajishushe yeye. Ni aamue tu bwana sasa niache muziki.
Sawa sawa.
Lakini sio mtu tu bwana acha muziki. Ampoteze, yani ajipoteze mwenyewe.
Hebu kwanza nipe kionjo kidogo, labda kuna ngoma ipi ya Harmonize bwana ambayo kidogo unaifahamu.
Yaani mimi ngoma mimi namfuatilia sana Harmonize. Sijaanza kumfuatilia leo wala jana. Yaani Harmonize nimemfuatilia toka anatoa Iola, toka Kidonda Changu, si unajua? Ila hapa kati hapa ilikuja kuna kazi moja ambayo kwamba sito, yani kila siku nakaa mwenyewe ile Never Give Up. Never Give Up.
Kugusa sana mzee.
Da, yani sijui hata nisemaje ile nyimbo, yani nashindwa kuielezea. Yaani jinsi kwa sababu yani nadhani wewe mwenyewe unajua kuna kitu kaimba pale kinazungumzia maisha tunaoishi sisi ya uhalisia. Najua sasa hivi ana hela yule. Lakini bado kuna vitu anaona sasa japo mimi nina hela lakini kuna watu nimewaacha chini.
Sawa sawa.
Hao nimewaacha chini hivi ni hivi maisha yakoje na mimi nimepita yale maisha. Hebu kwa nini sielezea yale maisha? Ndio kuelezea watu wote tuli. Mimi nilitoa chozi, huwezi amini ile nyimbo.
Sawa sawa.
Nilitoa chozi, huwezi amini, Never Give Up. Never Give Up. Nikisema never give up nadhani unaelewa.
Ilikutoa machozi mzee.
Machozi ile nyimbo sijaamini mpaka leo kwamba hivi huyu jamaa alipata idea gani kuimba hivi.
Bwana, kama we ni moja ya mashabiki ambao wanafuatia muziki wa Harmonize, niko na guy hapa maeneo ya Shinyanga. Lakini jamaa inasemekana bana, baada ya kuisikia ile ngoma ya Harmonize ya Never Give Up, jamaa ile ngoma kama ilimtoa machozi hivi. Sasa bwana, kitu kimoja. Rich Mavoko bwana ni msanii pekee ambaye alishakuwa amepotea kwenye game ama vipi? Sasa bwana jamaa Harmonize kaamua kumfufua mzee, kumpeleka mjini.
Da, unajua na Rich Mavoko ni sio msanii mbaya. Ni msanii mzuri. Na Rich Mavoko kwanza naweza kidogo nikamsifu hapo. Kwanza alivyotoka nashukuru. Alivyotoka WCB. Kwanza alivyokuwa nje ya WCB mwanzo, tukizungumzia watu walikuwa wanashindana na Diamond, naye alikuwemo.
Rich Mavoko.
Rich Mavoko, lakini baada ya kuingia WCB shughuli kwa imeisha.
Mchezo umeisha.
Shughuli kwa ndio imeishia pale. Jiulize kwa nini? Kwa nini alipoenda panda akapotea? Kwa nini alipokuwa huko alikuwa yuko juu? Nikajua kabisa ile sehemu sio sahihi kwake.
Alienda kanyaga waya nini?
Sasa pale kanyaga, ila kaja sehemu sahihi. Yaani hapo alipo sasa ndio sehemu sahihi. Yaani kuzungumzia gang, nataka wale watu wanani wachapa kazi ndio tunataka hapa Konde Boy. Wako hapo wote huku ni wanajeshi wote tupo kuwepo huku. Kuzungumzia jeshi, yani mimi ni mwanajeshi. Sio mwanajeshi wa kuvaa gwanda, wanajeshi wa kutafuta maisha, harakati za maisha.
Sawa sawa.
Ndio Konde Boy.
Kwa hiyo kule jamaa kwa kina kwa hiyo kule kwa Diamond kama kuna mikosi.
Kule bwana hapako vizuri, wanabaguana. Unajua yule nani jamaa naye. Unajua bwana kutoka kwenye maisha magumu afu kuja kuzipata kelele nyingi.
Sawa sawa.
Ndio maana kuna nyimbo moja nakumbuka aliimba Shetta akasema maskini akipata matako ulia mbata.
Yeah.
Kwa hiyo sijamzungumzia vibaya, akasema nimemzungumzia vibaya Diamond, hamna. Ila tu ndo walisia ulize kwamba pale kidogo kwa nini wanaondoka? Because yeye ndo ajiulize kwa nini watu wanaondoka. Kuna tatizo gani nalifanya hapa? Akiweza hapo atajitahidi, atapambana na Konde.
Sawa sawa.
Atapambana na Konde Gang.
Sawa sawa. Bwana, unajua bwana Harmonize baada ya kujitoa kwa Diamond, kuna watu wengi sana walisema kwamba Harmonize umeshatoka sasa hivi kwa Diamond, unaweza ukaja kukuta makopo hivi.
Hamna, unajua kujitegemea yule ashafikia level. Level alikuwa ameshafikia ni level kujitegemea sasa. Sababu ukiangalia hata Diamond naye alikuwa sharobalo. Ila kuna level alipofikia kaona sasa mimi naweza, nikisema mimi kama mimi Ndio maana akasimama mpaka yeye kama yeye ndo akawa pale.
Sawa sawa.
Mpaka akaitwa Simba. Unajua baada ya kutoka pale ndo akawa Simba. Huyu naye baada ya kutoka pale mimi ni jeshi.
Sasa hivi bwana jamaa anajiita Tembo.
Tembo. Yaani ndo nikizungumzia tembo pale ndio mfalme wa msitu.
Bwana Diamond ni msanii pekee ambaye anacheza na warembo wengi sana, lakini ukiangalia Harmonize ni msanii pekee ambaye katuliza moyo wake kwa mzungu.
Unajua sana ni muelewa. Muelewa, yani katika wanawake waelewa huyu muelewa sana. Sababu ulikuwa na sekeseke hapo bwana na Diamond na Harmonize ana mtoto nje. Unajua Mange Kimambi ana mtoto nje, ila mwanamke akuleta kelele mtandaoni wala nini. Kwa mimi na kwanza shemeji langu namkubali sana. Shemela Konde Gang. Yaani ile Konde Gang yote ile ndio shemeji yetu mwenyewe. Ndio mama serikali.
Sawa sawa.
Waziri wa mambo ya ndani yule. Yaani Konde Gang yule tu ana cheo cha waziri wa mambo ya ndani.
Bwana, lakini watu tunazungumzia mapenzi ya wasanii tu hapa. Vipi wewe upande wako mzee, una baby baby tayari ambaye anachezea kifua chako?
Naye bwana, si unajua nimemwacha nyumbani Dar es Salaam.
Bwana.
Mwacha Dar es Salaam anaitwa Anita Meta. Anita Meta. Mtoto mmoja wa Kimbulu ni noma.
Umetuliza moyo wako pale?
Ah bwana, huyo bwana sinaga la kusema. Sina la kusema kabisa.
Sawa sawa.
Naye mwenyewe yeye ila yeye mwenyewe anamkubali sana Harmonize. Anamkubali. Yaani ogopa kwamba mimi na wewe, mimi na mama tunampenda mtu mmoja.
Sawa sawa.
Sasa jiulize yule mtu ana nini? Na mimi nakuahidi kama utakuja kukutana tena. Nimemwacha na mimi na miezi mitatu.
Bwana.
Akitoka kizaliwa akitoka dume. Na nataka nimwite Harmonize. Hilo hilo Harmonize. Akitoka jike na nimwite Sala. Nampenda sana Harmonize sababu ni jamaa yangu. Sio kuonana naye ila namkubali. Yaani kuonana naye ile tushikane mikono sijawahi, ila na mimi nipo siku ndoto zangu zitatimia.
Utaona naye.
Nitaonana naye tu, nitamtafuta tu.
Sawa sawa. Bwana, inasemekana kwamba Diamond ni msanii pekee ambaye anamloga Harmonize, ngoma zake jamaa zina drop hivi. Yani Diamond anataka yeye siku zote awe juu.
Ah, unajua bwana, mziki ni vita. Mziki ni vita. Mziki ni vita kaka. Yaani kusema kuloga kwenye hilo swala naweza nikasema analoga au alogi. Si unajua?
Ngapi?
Analoga au alogi. Yule ni msanii mkubwa, yule ni msanii mkubwa. Vijembe muhimu. Yaani sasa yani vijembe kutupiana wale ni muhimu. Lakini mimi ninachoamini Harmonize bado hajamtupia kijembe kwa bosi yule, ni maana kama bosi wake wa zamani. Kwa hiyo katoka kiwema na atarudi kwa na naamini akikutana wanapeana salamu. Nachoamini hicho.
Lakini mbona nyimbo za Harmonize hazipigwi bwana, Wasafi FM, Wasafi TV, ngoma kama hazipigwi hivi? Yaani jamaa anambania hivi.
Sasa nikwambie, yani watazipiga tu. Nakwambia kesho mimi nitaiomba nyimbo ya Harmonize Hainistui ipigwe ndani Wasafi TV. Wasipoipiga nitawauliza. Nakuaje kwani muipige Wasafi TV nyimbo Hainistui? Mnaugomvi naye? Kati ni msanii kama wasanii wengine, mbona wao sasa zinapigwa Clouds na maneno yashaisha. Unajua muziki wa Tanzania ni muziki wa kutoana. Ni muziki wa kusaidiana. Kama yeye kashapata uwezo wa kuweka nini TV wa radio, basi kila msanii apigie nyimbo zake. Bifu lake na ile bifu lake kwake labda na huyo Harmonize ni bifu la swala kimuziki, labda bifu labda kimasuala posho. Sasa masuala ya posho sija kaingizwa hapo kwenye masuala ya muziki.
Bwana, mimi nataka uambie neno lako la mwisho kabisa wale mashabiki ambao wanamsema wale watu ambao wanamsema vibaya msanii Harmonize. Waambie kilugha bwana, Kimakonde pale bwana, wafungukie mzee.
Nilipiga show nyingi nje kwa mwaka ulioisha. Kwa hiyo ni msanii mkubwa, sio underdog tena. Nadhani wote mnanisikia wote, timu Wasafi, timu Kiba, hii ni timu Jeshi. Mdogo mdogo Kuluta, si makuluta tunaongea. Konde Gang respect. Konde Gang respect. Saluti kwa Konde Boy, kwa Konde Boy. Saluti kwa Konde Boy. Samba Boy hapa. Yule Konde Boy mimi
Na mengi walizalisha. Oh, Kanumba kawawa na baba yake, kwani muue? Amenikosea nini ya kumuua?
Dayosisi ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.
Kila kitu kinawezekana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.